Hali gani mpenzi mtazamaji wa VOP TV, na karibu katika kipindi cha kupendwa cha Zinduka. Na leo tupo katika kijiji cha Kizimkazi Dimbani, ambapo tumekuja kumtembelea mwanababa ambaye anajishughulisha na kazi ya ujasiriamali, kulima mboga mboga, tungure, analima vitunguu maji, analima bamia, ana mengi mazuri ya kutuambia. Tumsikilize ana lipi la kutuambia na kuhamasisha kina baba ambao wako nyumbani.
Kwa jina naitwa Kasim Fadhil Ramadhan, ni mwananchi wa shehia ya Kizimkazi Dimbani, wilaya ya Kusini Unguja. Katika kijiji chetu mimi najishughulisha na kazi za kilimo, na ndo kama mnavyoona hapa ili eneo lilivyo, kuna mitungule, kuna vitunguu maji, mibiringani, mibamia, kilimo cha mboga mboga kwa ufupi. Kwa hiyo hicho ndio kazi ambayo najishughulisha mimi ili kwa kunisaidia katika kujiendesha katika maisha.
Na tuseme ni mtu gani ama alikuhamasisha kuja kufanya kazi hii ya kilimo cha tungule, au ulianza tangu awali, tangu hapo mwanzo ulianza ukaamua tu mwenyewe binafsi, mi nataka nikalime kilimo cha ujasiriamali, nilime tungule? Uliamua mwenyewe ama kuna mtu alikushawishi ukaamua kuja kufanya kazi hii?
Ukweli yuko kijana ambaye alikuja kunishawishi tufanye kazi hii ya kilimo, kwa sababu mwanzo nilikuwa nalima kilimo cha migomba mitupu, lakini matokeo yake kuna kipindi ambayo inakuwa inaingia maradhi, kwa hiyo inakuwa hamna ndizi, migomba yote inakuwa inakufa. Kwa hiyo wakati wa jua kali, ukame na nini, inakuwa inakufa. Sasa kuna mtu akanishauri kwamba bora tufanye kilimo cha mboga mboga, kinaweza kusaidia zaidi kukuingiza kipato zaidi kuliko kilimo cha migomba. Kwa hivyo ikawa mimi najishughulisha na kilimo hiki cha mboga mboga tokea enzi hiyo mpaka sasa hivi nafika ni miaka kama miaka 4 sasa hivi.
Na katika kulima kwako hiyo mboga, katika kulima kwako hizi tungule unakuwa unatumia mbegu tuseme za mfano tungule unaenda kununua dukani ndio unakuja kupandia hapa, au kuna tungule maalumu unazopandia hapa kwa ajili ya kuota miche ya tungule?
Tungule nakuwa naenda kununua dukani mbegu, kwa sababu ziko mbegu za aina mbalimbali. Mwanzo ilikuwa naanzia mbegu za kawaida tu hivi hivi, lakini nikaona kwamba napata kazi kubwa, mapato madogo. Kwa hivyo ikabidi nikaingia madukani kutafuta tungule ambazo zinaitwa Roki, mbegu ya Roki. Nikaipanda Roki na kwa bahati nzuri ilikubali vizuri sana kwa awamu ya mwanzo, na ikawa, lakini mambo mawili haendi pamoja.
Kabisa.
Ukibahatika mazao mazuri, masoko mara nyingi inakuwa hamna. Lakini nilibahatika vizuri tu zilitoka Roki na nikaachia kilimo kile kwanza. Baada ya kumaliza mzao ule, nimepanda matango vile vile nimepata kwa kiasi fulani. Nimewahi kupanda mchicha eneo lote kwa pamoja. Na hivi awamu ya juzi juzi nilipanda viazi vidogo, viazi vitamu vile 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 nilipata, lakini hivyo kidogo nimeharibikiwa, havikufanikiwa, lakini ndio maisha. Kwa sababu unaweza ukapanda ukapata na kukosa, ni kitu cha kawaida.
Kabisa, katika changamoto lazima kabisa.
Kwa hivyo mara hii ndio nimependa tena mitungule, mbegu hii ya Malkia.
Na ni faida gani tuseme uliopata katika ujasiriamali wako huu wa kulima bidhaa kama hizi?
Hii kwa kweli hamna mapato makubwa sana tunakwenda nayo, lakini vile vile si haba unapata kuendesha chungu cha nyumbani, kupata maslahi ya kula, hupati kuomba, usiwe unakwenda kuomba omba tu, uepukane na omba omba.
Kabisa.
Kwa hivyo unajisaidia kupata kazi na kujiendesha kimaisha.
Na unawapa ushauri gani kina baba ambao wako nyumbani hawana kazi za kufanya, wengine utakuta wanacheza bao, maskani wamekaa, hata vijana, kina mama, unawapa ushauri gani ukiwa wewe ni baba ambaye una familia yako nyumbani na umeamua kujishughulisha katika kazi kama hii ya ujasiriamali wa kilimo, unawapa ushauri gani?
Ushauri naowapa vijana wenzangu au wazee wenzangu, wasikae tu kusubiri labda ajira mpaka wapatiwe katika serikali, kwa sababu katika serikali si kama wataweza kupata watu wote ajira kwa pamoja, swala ambalo haliwezekani. Sasa wengine lazima ufanye kazi za kujiajiri wenyewe. Sasa lazima ujiamini uweze kufanya kazi ya kujiajiri mwenyewe. Usitegemee serikali na ukaleta lawama tu kwa serikali, kwa sababu serikali haitoweza kulaumu wote kwa kuajiri wote kwa pamoja. Kwa hivyo tuwe tayari kujituma wenyewe bila kutumwa.
Na tumeweza kumsikia mwanababa mengi mazuri aliyotuambia kuhusiana na kazi yake ya ujasiriamali wa kilimo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mwanashamisi Musa, na kusiendelea kutazama VOP TV.